Familia zinazoelekea kukata tamaa zikiwatafuta wapendwa wao. Hapa katika kijiji cha Old Fangak, mamia ya watu wametimuliwa makwao mara kadhaa kutokana na mapigano. Familia zimetenganishwa katika vita hivi. Lakini kitabu hiki cha picha kilichotengenezwa na ICRC kimewapa wakazi hapa matumaini ya kuonana tena na wapendwa wao. Kimepewa jina la utani la mtandao wa Facebook wa wakimbizi na kinajumuisha picha za watu waliotoweka hapa nchini Sudan Kusini na katika mataifa jirani. Hii leo vitabu vitatu kutoka mji mkuu wa Juba na taifa jirani la Ethiopia vinaonyeshwa hapa. David, mfanyikazi wa shirika la Msalaba Mwekundu, tayari amefanikiwa kujua aliko kaka yake ambaye alikimbilia Ethiopia. Amepokea majibu ya barua aliyomwandikia mapema mwaka huu na hii leo anazungumza naye kwa mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha miezi 16.
What's up, man? How are you? Long time. Follow up with your education, man. Okay, don't leave school. We separated in December 28, 2013.
Tulitengana tarehe 28 mwezi Disemba mwaka 2013. Kutoka wakati huo hatujapatana tena wala kuwasiliana kupitia simu.
And from that time, we never met. There's no phone call. I'm very comfortable and very happy because he tell me is following his education.
Lakini sasa nina matumaini na furaha, kwani amenieleza kuwa anaendelea na masomo yake.
That is the good news.
Hiyo ni habari njema.
And maybe one time peace will come and then we will be reunited again.
Labda siku moja amani itapatikana na tutapatana sana.
Sio peke yake. Katika muda mchache, watu wengine 15 pia wamepata habari kuhusu waliko wapendwa wao. Kama msichana huyu, wengi hapa bado wana matumaini ya kuwapata wapendwa wao wakiwa bado hai. Pengine walivuka mipaka na kuenda mataifa ya jirani au wamekwenda katika vijiji tofauti hapa nchini Sudan Kusini. Lakini ukweli unaouma ni kwamba wengi wao hawatapata kujua yaliyowafikia wapendwa wao. Takwimu zilizotolewa zinasema kuwa takriban watu 50,000 wamefariki, lakini kuna hofu kuwa idadi hiyo ni kubwa zaidi. Katika mji mkuu Juba, baadhi ya mashirika ya kijamii yanajaribu kukusanya majina waliofariki hapa na katika maeneo mengine ya nchi.
Ni muhimu kuwa na uwajibikaji kwa sababu hatutaki kuona tena mambo kama haya yakirejelea siku za usoni. Hatutaki mazoea ya kuvunja sheria. Tunataka kila anayetekeleza uhalifu dhidi ya binadamu kuwajibika. Swala lingine ni kuhakikisha sheria inaheshimiwa na kutekelezwa ipasavyo katika kuheshimu haki za kibinadamu.
Mapigano yamezidi kupamba moto mwezi huu na kuwafanya wengi kupoteza makao yao. Na wakati hakuna suluhu ya haraka kwa mzozo huu, idadi ya wanaoteseka hapa bila shaka itaongezeka. Emmanuel Igunza, BBC, Old Fangak, Sudan Kusini.